Maandamano yanamtesa Ibrahim Traore. Je, ni kweli? Tumeona namna ambavyo Burkina Faso watu wanaandamana na baadhi ya wadau wametaka niliongelee hili kwa undani zaidi. Nilijitoa kidogo, lakini nataka niongelee kwa undani zaidi, kwa sababu yale maandamano tumezoea kuona nchi ikiwa na maandamano, basi watu wanaandamana wanataka haki. Yes, hata watu wa Burkina Faso pia wanaandamana wakitaka haki, lakini haki wanayoitaka ni ya Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani. Hili likoje? Hili liko namna hii. Ni sasa tangu 2021, mwaka huu 2024 tarehe 1 Julai, kwa sababu hii ni serikali ya mpito, serikali ya kijeshi ya mpito ambayo Ibrahim Traore alipindua pia kutoka kwa bwana mmoja ni former military junta anaitwa Paul Henri Sandaogo Bamida. Kwa hiyo Damiba, Paul Henri Paul Sandaogo Damiba, baada ya kumpindua, kwa hiyo akaingia Ibrahim Traore, ambapo Paul Sandaogo Damiba naye pia vile vile alikuwa amechukua nchi baada ya kuwa nchi imeenda mrama, tunaweza kusema baada ya miaka karibia 30 au zaidi ya 30 chini ya dikteta Blaise Compaore aliyemuaga Thomas Sankara. Kwa hiyo nchi ilikuwa haijatulia, na huyu Sandaogo naye amechukua nchi, bado ilikuwa haijatulia, ni mpaka alipokuja kuingia kijana mdogo miaka 36 sasa kuelekea 37, huyu si mwingine ni Captain Ibrahim Traore. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 ndio anatakiwa kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia, sio wa kijeshi, kwa sababu hapa sasa Burkina Faso inaongozwa kijeshi baada ya kuwa Ibrahim Traore alipindua hii serikali na hivyo. Kwa hiyo hawa waandamanaji sasa wanaoandamana wameandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee kuongoza, kwa sababu kwa kipindi kifupi na muda mfupi sana aliouongoza au aliyoiongoza Burkina Faso, ameongoza na amefanya mambo makubwa sana, amefanya vitu vingi sana. Na haya maandamano sio wananchi tu peke yake wa Burkina Faso, hapana, ni maandamano ya wananchi wa Burkina Faso, lakini na watu pia kutoka nje ya Burkina Faso. Kuna wanaharakati na kuna wanahabari kutokea nje ya Burkina Faso. Kwa hiyo unaona vyombo vya magharibi vinajaribu kuongea kuwa haya maandamano ni ya kumtaka Ibrahim Traore aweze kuondoka. Nimeona kwenye vyombo vya habari vya magharibi, lakini ukumbuke wale lazima waongee hivyo kutangazia ulimwengu, waonyeshe Ibrahim Traore ni mbaya, lakini kiukweli ni kuwa raia wa Burkina Faso wanaandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee kukaa madarakani. Hawataki uchaguzi. Hawa raia wa nini? Raia wa Burkina Faso hawataki uchaguzi, wanachokitaka aendelee kubaki madarakani. Sasa mambo kadha wa kadha ambayo Ibrahim Traore ameyafanya ndani ya hii miaka au miaka miwili tunaweza kusema, kwa sababu 2021 leo hii unaongelea 2024, miwili na miezi kadhaa, ambapo sasa hii inaitwa ni serikali ya mpito, lakini serikali ya kijeshi. Na mwezi wa 7 tarehe 1 anatakiwa a step down, aachie sasa utawala wa kiraia, sio wa kijeshi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanafanya hawa raia wa Burkina Faso na mataifa jirani kama hiyo Sahel States yanayofanya watake Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani, miongoni mwake ni haya. Kwanza, kuboost sekta ya kilimo. Kilimo hapo Burkina Faso, badala ya kununua ma V8 kama mataifa mengine yanavyofanya au viongozi wengine wanavyofanya, yeye ameenda kununua matrekta, ameenda kununua pikipiki kwa ajili ya kuwawezesha wakulima, ameenda kununua pawatila, ameenda kununua water pump. Alafu kutembelea, anatembelea hizi Defender na hizi Land Cruiser hizi hardtop, nafikiri mnazijua. Kwa ndizo ndo magari anayoyatembelea. Kwa hiyo hajaenda kununua magari ya kifahari, ile migari mikubwa. Badala ya kununua hiyo migari mikubwa na kuagiza ma V8 na kubadilisha badilisha kila mara, yeye ameenda kuinua sekta ya kilimo, ambapo sasa kwa muda wa miaka 30 hawakuweza kuzalisha hata ngano. Lakini Ibrahim Traore kwenye utawala wake, maana hii ni tangu kipindi cha Thomas Sankara, lakini Kwenye huu utawala wake yeye wameweza kuzalisha ngano, hasa kwenye kipindi hiki cha migogoro inayoendelea duniani, hasa kati ya Urusi na Ukraine. Kumbuka Afrika tunategemea chakula pia, tulikuwa tunategemea chakula pia kutokea huko Ukraine. Kwa hiyo wakati mataifa mengine wanaendelea kupandisha bei, wakati mataifa mengine wanaendelea kubuni kodi katika vitu mbalimbali, haya mataifa mengine ya Kiafrika, hii imekuwa ni tofauti kwa Ibrahim Traore, kwa sababu unajua yeye kwenye huu wakati sasa ndio wakati ambapo wakulima amewawezesha, wameweza kulima, kumekuwa na chakula, na ndio kwa mara ya kwanza taifa la Burkina Faso baada ya miaka 30 limeweza kuzalisha chakula, limeweza kuzalisha ngano. Hii ni tofauti sasa na wakina nani huyu Blaise Compaore. Blaise Compaore ambaye alimuuaga Thomas Sankara, kwa sababu haya mambo yalikuwa ni wakati ule wa utawala wa Thomas Isidore Noel Sankara aliyeuawa 1987. Sasa Blaise Compaore alipokuja yeye akawa anafanya matumizi yake tu mwenyewe. Okay, matumizi yake kivipi? Kwa sababu Ibrahim Traore kama Thomas Sankara, Ibrahim Traore yeye ndio rais wa mpito, ukumbuke. Ibrahim Traore amekataa kuchukua mshahara ambao ni mshahara wa urais. Yeye amebaki na mshahara wake wa captain, kwa sababu kumbuke hii ni serikali ya mpito ya kijeshi. Kwa hiyo amebaki na mshahara wake kama captain. Hajataka kuchukua mshahara wa urais. Hii ni tofauti na mtangulizi wake aliyempindua Paul Henri Sandaogo Damiba. Maana yeye huyu yeye alijiongezea mshahara na akaanza kuchukua mshahara wa urais, akawaongezea na mishahara watumishi wengine huko serikalini. Yaani sasa hii ni tofauti kwa Ibrahim Traore, kwa sababu yeye Traore anasema kuwa kuna faida gani ya maafisa wachache wa serikali wapate mamilioni ya fedha wakati majority wanasafa, wakati raia wanahangaika. Kuna nini gani? Sasa mmeonaga huko Afrika kuna mabunge mengine, yaani wao wakikaa bungeni wanakaa bungeni kwanza kumsifu kiongozi mkuu, lakini wanakaa bungeni pili kujiongezea mishahara wao, pili au tatu kulalamika kuwa hii mishahara haitoshi. Na unakuta saa hizo wanapata zaidi, pengine naweza kusema hivi, zaidi ya dola 5,000 za Kimarekani. Yaani mshahara wa huyo mtu anapata zaidi ya dola 5,000 za Kimarekani, lakini bado analalamika pesa haitoshi, na wakati huo unakuta yeye makato hayamhusu, makato yamepelekwa kwa hawa raia wengine. Hii imekuwa tofauti na Ibrahim Traore kwa kufuata nyayo za Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye naye alijipunguzia kabisa huo mshahara wake. Na viongozi wa hivi wako wengi, aliwahi kutokea Julius Kambarage Nyerere Afrika, lakini aliwahi kutokea John Joseph Magufuli Afrika, ambao ni viongozi wa Afrika ambao walikuwa wamejipunguzia mshahara na kupeleka huko. Kwa hiyo Ibrahim Traore miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya ni pamoja na hilo la kupunguza mshahara wake, lakini pia kuwapunguzia wanasiasa mishahara yao kwa 30% na kupeleka kwenye swala la kilimo. Haya ndiyo yanayofanya wananchi waweze kuandamana kumtaka aendelee kubaki. Wamesema hatutaki demokrasia, hatutaki sijui utawala wa kiraia, tunamtaka Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani. Sasa swali linakuja ni je, Ibrahim Traore ataendelea kubaki madarakani au ata step down? Kwa sababu nia yake ni kutaka ku step down kama ambavyo yeye ameongea. Sasa ndilo swali hilo ambalo liko kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini miongoni mwa mambo mengi pia Ibrahim Traore ni mchapakazi. Mchapakazi ambaye anafanya kazi kwa kushirikiana na yani kwenye upande wa kijeshi ili kuhakikisha kuwa taifa linakuwa liko salama. Anafanya kazi kwanza kwa kushirikiana na mtaalamu Vladimir Putin nchi ya Urusi, lakini pia na zile nchi ambazo ni Sahel States, ambazo Sahel States ni kama hiyo Niger pamoja na Mali, lakini wengine pia wanataka kujiunga huku ambao ni Senegal, nitakuja kukuambia vizuri baadaye. Lakini Pia na Chad wanataka kujiunga ili watengeneze hiyo Sahel States. Huu ni umoja wa kijeshi wa Sahel, ndio maana yake. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa ukijaribu kuyaangalia ndiyo yanayofanya raia hawa wa Burkina Faso kuandamana kumtaka Ibrahim Traore asiondoke madarakani, kumtaka Ibrahim Traore aendelee kubaki madarakani. Na Ibrahim Traore yeye anasema tunataka tuachie utawala wa kiraia, lakini raia hawa, maana hawa si ndio raia wenyewe, hawa raia wao wamesema hawataki hilo jambo, wanamtaka Traore aendelee kubaki madarakani. Ni mambo mengi ambayo Ibrahim Traore amewafanyia ndugu zake. Sasa wangekuwa hawa raia wa Burkina Faso wameandamana kinyume na Ibrahim Traore, hizo habari zingeenea kila mahali na vyombo vya habari vya magharibi ndivyo vingetangaza, kwa sababu kumbuke, Ibrahim Traore amewaminya kwenye maslahi hawa, hasa Ufaransa. Umesikia kauli hizi za kina Francois Hollande ambaye alikuwa ni rais wa Ufaransa. Umesikia kauli kama za waziri wa zamani wa Ufaransa anaitwa Thierry Breton. Umesikia kauli za watu wengine pia, ni nani mwingine na jamaa nani anaitwa Jacques, kitu kama hicho. Wamesema kuwa Ufaransa haina historia na Afrika ikiamka makoloni yale yote yakajitambua, alafu wakaamua sasa kusimamia rasilimali zao, maana yake Ufaransa itapotea kabisa. Okay, ulimsikia waziri wa uchumi wa zamani huyu Thierry, anaitwa Thierry Breton. Yeye alichoongea alisema hivi, tunamlaumu Emmanuel Macron kwa sababu amewafungua wa Afrika macho, na tukipoteza haya makoloni historia itabadilika, na kwa sababu Afrika haina historia. Lakini ni uongo, kwa sababu Afrika ndio ina historia. Amesema historia haina nini, Afrika haina historia. Kwa hapa haya makoloni haya tukiyapoteza historia itabadilika. Badala ya wahamiaji kutoka Afrika kuja kutafuta maisha mazuri Ufaransa, watoto wetu ndio watakaokuwa wanatoka Ufaransa kwenda Afrika kuyatafuta maisha mazuri. Kwa akasema nchi za Ulaya, jamani, tuungane wote pamoja, kwa sababu tukiua kiongozi mmoja kule Afrika wengine wataogopa kufanya vile ambavyo wao wengine wanafanya. Ndio maana unaona katika hili Vladimir Putin amelisimamia kidete, ndiye aliyewashauri waunde umoja wa Sahel. Hawa miamba watatu hawa, kati ya Ibrahim Traore wa Burkina Faso, Assimi Goita wa Mali, lakini na Abdourahamane Tchiani wa Niger. Na sasa hivi tunaona hapa Bassirou Diomaye Faye, rais wa Senegal, pamoja na waziri wake mkuu Ousmane Sonko, lakini tunaona Mahamat Deby Idris wa Chad, na wao pia wataka kuja kujiunga kwenye huu umoja wa Saheli kutengeneza Sahel States. Kwa hiyo matokeo yake ndiyo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, maandamano haya sio maandamano kwa ajili ya kumtaka Ibrahim Traore aondoke. No, wanaandamana kutaka Ibrahim Traore asiondoke madarakani. Ndio maana nikakwambia ingekuwa ni vyombo vya habari vya magharibi vingeandika vibaya mno. Sasa hawa Wafaransa namna wanavyoongea wasema bila Afrika manake tunarudi kwenye umasikini tena, tutakuwa dunia ya tatu. Ndio kauli kama ya Francois Hollande, huyu rais mstaafu wa Ufaransa, ameongea, amesema bila Afrika Ufaransa itarudi kuwa ni dunia ya tatu. Ndio kitu alichokiongea. Sasa hawawezi wakampenda mtu kama Ibrahim Traore, hawawezi wakampenda mtu kama Assimi Goita aliyewaondoa, hawawezi wakampenda mtu kama Abdourahamane Tchiani aliyewaambia ondokeni, hawawezi wakawapenda wakina Faye pamoja na Ousmane Sonko Senegal, rais huyu na waziri mkuu wake, hawawezi wakawapenda kwa sababu hawa pia wamewaambia mjiandae kuondoka. Hawawezi wakampenda Mahamat Idriss Déby kwa sababu naye amesema endeleeni kunini. Lakini kubwa la maadui ambalo hawawezi kulipenda kabisa ni Vladimir Putin, mtakatifu wa vita, kwa sababu huyu ndiye mwenye influence anayewa influence hawa vijana ili waendelee kujitegemea. Na waambia Afrika lazima muendelee kujitegemea, muwe kitu kimoja, muweze kufanya mambo mengi. Kwa hiyo maandamano haya sio kwa ajili ya kumchukia Ibrahim Traore, no, ni maandamano kwa ajili ya kumpongeza na kumwambia baba, hapo ulipokanyagia endelea kukanyagia zaidi. Ndiyo maana yake. Ninawashukuru sana wana ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana. Mungu awabariki.